Habari zenu ndugu waandishi wa habari, tunapenda kutumia fursa hii kwa mara nyingine kuwakaribisha katika press conference hii ambayo ni ya kwanza tangu tumeingia mwaka 2025, na niwatakie wote heri ya mwaka mpya. Kwa jina naitwa Amanda Kusila, ni meneja rasilimali watu na utawala kutoka kampuni ya Premier Bet Tanzania. Na leo tumewakaribisha hapa kwa ajili ya kuweza kumtangaza mshindi wetu wa kwanza kwa mwaka 2025 ambaye anaitwa Mr. Enoch kutoka Dodoma. Anaitwa Mr. Raphael Enoch Masawe kutoka Dodoma, mwenye umri wa miaka 44. Mr. Enoch yeye ni mfanyabiashara, lakini pia ni memba wa Premier Bet. Ni mchezaji wetu sana tu wa Premier Bet, na Januari hii ameweza kuibuka na ushindi mnono kwa kubashiri tarehe 7 mwezi wa kwanza alibashiri mechi 9 kwa kuweka dau la shilingi 100,000. Na bahati nzuri, bahati imekuwa kwake, ameuanza mwaka vizuri, ameweza kushinda milioni 63 na 800,000. Kwa hiyo tuko hapa leo na tumewakaribisha nyinyi wote kwa ajili ya kuweza kumpongeza Mr. Raphael kutoka Dodoma na kumkabidhi ushindi wake wa milioni 63 na 800,000 kama mshindi nguli aliyetufungulia mwaka 2025 aliyeshinda na wababe kutoka Premier Bet. Na nawakaribisha watu wote kucheza michezo hii, lakini vile vile ningependa kutumia nafasi hii kama mwakilishi kutoka Premier Bet kumpongeza Mr. Raphael na kumshauri pia kwamba pesa hizi ajitahidi kuziwekeza zaidi kwenye biashara zake, asizichezee tena zote zikaisha, ajitahidi kuzirudisha kwenye uwekezaji wa biashara zake. Na vile vile niweze kumkumbusha na kuwakumbusha wachezaji wetu wote wa Premier Bet Tanzania nzima kwamba michezo hii ni burudani kwa wote. Unafanya pale baada ya kufanya kazi zako za kila siku, na isitumike kama chanzo cha ajira, bali ikatumike kama burudani na sio chanzo cha mapato na ajira. Leo hapa siko peke yangu, tuna mwakilishi kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, atakuja hapa na yeye kuweza kutoa neno kutoka katika taasisi inayotusimamia sisi waendeshaji wa michezo ya bahati nasibu, na vile vile aweze kumkabidhi mshindi wetu Mr. Raphael kutoka Dodoma zawadi yake ya milioni 63. Karibu sana.
Asante Amanda kwa nafasi hii. Mimi kwa jina naitwa Emmanuel Ndaki, ni mkaguzi mkuu wa kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Nipo hapa kumwakilisha mkurugenzi wa Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania katika kushuhudia tukio hili la kukabidhi ushindi kwa Mr. Raphael Enoch Masawe ambaye anatoka Dodoma baada ya kupata ushindi wa shilingi milioni 63,800,581. Katika hili uwepo wetu sisi Bodi ya Michezo ya Kubahatisha ni kuthibitisha kwamba michezo hii imekuwa ikiendeshwa kwa kufuata taratibu zote za msingi ambazo zimewekwa kwa mujibu wa sheria ya michezo ya kubahatisha. Ishu nyingine ambayo ni msingi kabisa ambayo tunapenda kusisitiza sisi kama bodi tukishirikiana na waendeshaji wa michezo ya kubahatisha, tumekuwa tukisisitiza kwa washiriki wote kushiriki kistaarabu na kuchukulia michezo ya kubahatisha sio ajira bali ni burudani na ni ziada. Kwa mantiki hiyo pia ningependa kumpongeza Bwana Raphael Enoch Masawe kwa ushindi huu aliojipatia, na pamoja na yote tunapenda pia kusisitiza kwa waendeshaji wakishirikiana na benki kuendelea kumshauri Bwana Raphael Enoch Masawe namna bora ya kutumia hizi pesa katika kuwekeza ili kuweza kunufaisha maisha yake na wale ambao wanamtegemea. Katika kiwango hiki ambacho Mr. Raphael Enoch Masawe ameshinda hii milioni 63,800,581, serikali imeweza kujipatia kodi ya ushindi ya 10% ya ushindi huo alioshinda. Jumla ya pesa ambayo serikali imeshajipatia za kodi ya ushindi ni shilingi milioni 6,370,000 kutoka kwenye gharama ya ushindi ambayo amepata Mr. Enoch. Napenda pia kusisitiza tucheze kwa ustaarabu tukiangalia madhara ya michezo ya kubahatisha na pia kuzingatia shughuli zingine za kiuchumi. Asanteni sana.
Kwanza habarini za asubuhi. Kwa majina naitwa Rafael Enoki Masawe, ni mkazi wa Dodoma, ni mfanyabiashara wa paving, hizi paving za kuweka sehemu tofauti tofauti ndani. Natokea Dodoma. Nina furaha kubwa sana leo kuwa hapa jijini Dar es Salaam kuja kuchukua pesa yangu niliyoishinda kutoka kampuni ya Premier Bet shilingi milioni 63. Kwa kweli nimefurahi sana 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 kwa sababu nimekuwa nikibeti mara nyingi mno. Nimebeti mara nyingi na kuwa napata hela ndogo tu, 700,000, 500,000, nikawa sikati tamaa. Nazidi kuongeza madau yangu. Kila nikipata 700,000, 500,000, 400,000 naongeza madau. Mpaka juzi tarehe 7 nilipobeti mkeka wangu wa timu 9 na kweli ikawa ni bahati yangu sasa nikaweza kupata kiasi cha shilingi milioni 63. Kwa kweli nina furaha kubwa sana ambayo siwezi kuielezea hapa mbele yenu. Nafurahi sana. Sina mengi sana ya kuongea ila nawashukuru tu Premier Bet kwa kuweza kunipatia hichi kiasi, lakini pia napenda kuwaambia vijana wenzangu, watu wazima wenzangu, si watoto ambao wako chini ya miaka 18, hapana, kuanzia miaka 18 kwenda juu. Kucheza hii michezo ya kubeti si kazi kwa kweli, sababu tunaliwa sana humo. Hilo swala lazima ulijue wakati wa kubeti, kuna kuliwa, kula ni bahati sana mara moja moja. Kwa hiyo tucheze kama kujifurahisha, tucheze pia tukiwa tumetuliza akili. Ya kwangu ni hayo tu. Dodoma mimi ni manager wa kampuni ya paving. Kwa hiyo nafikiria sasa nitakwenda na mimi kuwa na kampuni yangu ya paving,
Kuiongeza ukubwa zaidi.
kuiongeza ukubwa ile pale nilipo na nimeajiriwa.
Okay.
Sasa nitakwenda kuwa na kampuni yangu mimi mwenyewe sasa. Taanza na mimi kwa sababu naifahamu biashara ya paving vizuri. Nimekuwepo pale zaidi ya miaka 10 sasa. Kwa hiyo najua tulitoka wapi, tukaenda wapi, tumepitia wapi. Kwa hiyo nitakavyoanzisha kampuni yangu najua nitaanzishaje na mimi. Kwa hiyo nitakwenda kujikita zaidi kwenye kitu ambacho nakifahamu ambayo ni paving. Kwa kweli namshukuru Mungu huwa anashinda sana. Lakini ni 500,000, 200,000, 700,000, milioni hizo kwa kweli napata sana hizo. Ushindi mkubwa wa kwanza ilikuwa ni 900,000. Ushindi mkubwa wa pili ni huu hapa. Kwa hiyo nimekuwa nikiwatumia hawa beti kwa hawa kwa sababu hawajawahi kunitupa. Nikibeti mara mbili mara tatu napata 500,000, 600,000, 700,000. Ushindi wangu mkubwa ni 900,000.
Sawa.
Mwingine ndio huu hapa.
Umeongeza jina pia sasa hivi kutoka hapo utakuwa unaitwa tajiri, kwa sababu mambo ndo hayo yanajionyesha hapo, na kwa sababu tayari unaenda kubadilisha hilo jina, pengine ungetoa labda rai au wito kwa watu ambao wanabeti, of course ni kubeti sasa hivi vijana ndo shughuli zetu hizi sasa. Kwa hiyo labda ushauri kwa vijana ambao pengine tunakataga tamaa, muda unaona si tu anaangalia nini tu acha tu.
Kama ulinisikiza vizuri bwana mwandishi, nimesema kubeti sio kazi. Kubeti inahitaji akili ikiwa imetulia. Ushamaliza mambo yako jioni umetulia, naweka mkeka wako kwa utulivu ukiwa umetuliza kichwa, kwa sababu muhindi ni mjanja sana. Naweza akakuwekea odds ndogo afu ukapotea, afu kumbe ndo huyo mwenye odds ndogo sikio ndo anampiga mtu mbili bila. Kwa hiyo kubeti ni kutuliza akili na kufuatilia michezo. Mara nyingi odds zisikupoteze. Angalia ile timu unaijuaje, wakikutana hawa watu huwa inakuwagaje mara nyingi. Kwa hiyo matokeo kama hayo. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa akili sana kwenye kubeti kwa kweli. Usikurupuke wakati wa kuweka mkeka. Tuliza akili.